Nashukuru. Sisi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Simba tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaenda kukutana na Simba. Tunajua tutakwenda kukutana na mechi ngumu sababu Simba moja ya timu bora barani Afrika, lakini sio mara kwanza kucheza nao. Tunajua namna gani tunaweza kukabiliana nao, na ukiangalia ligi ndio kwanza imeanza, na ukiangalia mechi yetu ya kwanza tumeweza kupata matokeo nyumbani, ni matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nia na madhumuni kuhakikisha tunaweza kupata matokeo zaidi, na endapo tutapata matokeo katika michezo ya awali itakuwa katika mazingira mazuri. Lakini kwa upande wa kitimu, asilimia kubwa wachezaji wangu wote wako tayari kukabiliana na Simba, na tunajua tunakwenda kucheza mchezo wa aina gani. Na uzuri tumebahatika kuwaona Simba wakiwa wanacheza na tumeona namna gani tunaweza kwenda kukabiliana nao, japokuwa najua tutakutana na mechi ngumu, lakini pia na wao wenyewe wajue watakutana na mechi ngumu kutoka kwetu. Kubwa tuone muda ukifika, naamini itakaa sawa.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Tutakosa wachezaji wawili ambao wawili wenyewe walipata majeruhi wakati tukiwa kwenye pre-season. Nafikiri wanaendelea vizuri. Huyo mmoja pia tutaangalia leo katika mazoezi yetu ya mwisho, kama ataendelea vizuri basi anaweza pia katika sehemu ya mchezo, lakini kama hali yake itaendelea kuwa ya kusita anaweza pia asiwe sehemu ya mchezo.
Mwalimu, ukitazama kikosi chako una imani kipo tayari kwa ajili ya kufikia yale malengo ambayo mmejiwekea au bado mnahitaji muda kuweza kufikia malengo?
Of course tuko tayari na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufikia malengo. Imani yangu tulipata pre-season nzuri, tulipata michezo ya kirafiki ambayo tulihitaji, yote tumeipata. Tuliomba michezo zaidi ya kama 7 hivi. Kwa hiyo katika 7 tulihitaji tupate mechi za ushindani wa level zetu mechi 3 kabla ya kuelekea katika ligi, lakini mechi 4 zile ambazo sio za ushindani wetu. Kwa hiyo tulipata kwa wakati na tulijua kwamba tulitarajia tutakuwa na ratiba ngumu pia. Kwa hiyo hadi kuelekea katika michezo wa kesho na imani tuko tayari, lakini duniani kote timu yoyote ikiwa inakwenda kucheza michezo ya mwanzoni haiwezi kawa perfect 100%. Yani kote, yani kwamba hata sisi hata wenzetu kokote. Kwa hiyo kwa kuwa tayari kwa mchezo wa kesho, tuko tayari tarajia kile ambacho sisi tunakihitaji.
Mwalimu, mmepata ushindi kwenye mchezo wa nyumbani, sasa hivi kesho mnaenda kucheza mchezo wa ugenini. Ahadi yako kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni
Kwanza ni mechi mbili tofauti. Mpango mkakati wa Coastal Union ni tofauti na mpango mkakati wetu dhidi ya Simba. Kwa hiyo ya Coast yashapita. Kwa hiyo sisi sasa hivi focus yetu kubwa ipo kwenye Simba. Approach yetu itakuwa tofauti na Coastal. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wetu wa Dodoma waendelee kutusupport kama walivyokuwa wanatusupport katika michezo ya nyumbani, lakini pia wamekuwa wanatusupport sana katika michezo mikubwa. Wengine wanakuja wanasafiri na timu, lakini wale ambao wanakuwepo Dodoma, yani ikifika muda wa mchezo, yani kwamba hakuna shughuli yote ambayo inafanyika. Kwa hiyo kwetu sisi inatujengea nguvu. Kwa hiyo naomba endelee kutusupport.
Swali la mwisho. Nadhani umeelewa vyema mwalimu. Asante sana Agostino Insta. Nafasi yako sasa, karibu katika safu hii kuwaeleza wanahabari pamoja na wapenzi wa soka kwa niaba ya wachezaji wenzako, tahadhari gani mnaenda kuichukua dhidi ya Simba Sports? Sababu ukiangalia juzi umetoka kutoa ubingwa wa ngao ya jamii, ni tahadhari gani ambayo mnaenda nayo?
Nashukuru kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika kituo chetu cha mchezo. Sisi kwanza kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri, maandalizi yote yamekamilika. Pia kwa upande wetu tunajua ni mchezo wa aina gani ambao tunaweza kukutana nao kesho. Ni mchezo mgumu, tunajua hautakuwa mchezo rahisi, lakini pia kwa upande wetu tumejiandaa kwenda kukabiliana na ugumu wa mchezo wa kesho ili tuweze kupata matokeo yaliokuwa mazuri zaidi kwetu. Na pia kwa upande wetu sisi tunaamini kwamba tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri kwa upande wetu.
Swali kwa mchezaji.
Imekuwa ikizungumzwa sana kwamba timu hizi kwa mfano Dodoma Jiji Sita kuelekea mchezo huu. Vipi kwa upande wenu nyinyi?
Sisi kama nilivyosema tu, yani sisi kwa upande wetu tunafurahia kukutana na gemu za aina hii kwa sababu tunaamini ni mechi nzuri, na ndio maana tunakuwa yani hamasa inakuwa ya juu zaidi. Yani kinachobaki ni mwalimu tu kuchagua nani ambaye ataenda kuwakilisha kupambania nembo ya Dodoma, lakini kwenye upande wa morali kila mtu anakuwa na morali na anaamini kwa anachoenda kukifanya katika mchezo huu.
Unawaahidi nini washabiki wa Dodoma Jiji FC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports?
Sisi tunawaahidi ushindi, na tunaahidi kwamba tutaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo, na pia tunawaomba, yani natumia fursa hii kuwaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Uwepo wao kwetu ndo nguvu kwetu sisi kwetu kuweza kuanza kupata matokeo katika mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti ili tuweze kupata matokeo yalikuwa mazuri zaidi.
Asante sana, nawatakia maandalizi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.